Count past four. Introducing
Safari ya Msafiri na Supah Hukah.
Where are you going? Everywhere.
Hiyo siku ya jana kwenye makala ya Safari ya Msafiri tuliangazia safari yake mwenyekiti wa NACADA John Mututho, na hii leo tutaangazia matukio, vituko na visanga kadhaa wa kadhaa zinazozungukwa na unywaji wa pombe.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silali, mapenzi kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
Inaeleweka vyema visa na vituko vingi vya unywaji wa pombe hutokea maeneo ya kati ya nchi yetu ya Kenya, lakini haya yatakuja kuisha hivi karibuni, huku mikakati na mipango kabambe ikiwekwa ili kukomesha jambo hili la unywaji wa pombe.
Every time you watch the national television and you want to see cases of abuse of alcohol, it's Nyeri that comes. And therefore we are very concerned, and that is why we are hoping that this law will work properly.
Sheria moja ambayo inapendekezwa ni kuwa wanywaji wa pombe wawe wakipigiwa kengele dakika 15 kabla ya saa 5 za usiku kufika. Hiyo ni kengele ya kwanza, huku ya pili ikipigwa saa 5 za usiku kuashiria mwisho wa unywaji wa pombe. Na hiyo sheria inaonekana haiwaendei vyema wanaopenda kubugia vileo.
Kwangu hiyo sioni kama ni sheria ya aina yote mzuri.
Kitu ingepaswa kuangaliwa ni watu, sababu kuwe na wakati watu watakuwa wanakunywa pombe ili wasiwe wanakunywa kila wakati.
Huku serikali ikileta vipima vileo, wengi wa walevi wanajiuliza ni kiwango gani cha pombe mtu anafaa asipitishe.
The recommended one is 0.35 milligrams per liter. If it's above that, then you are not supposed to drive.
Na mbona serikali ikaamua kutumia vipima ulevi?
The whole idea is to ensure that our roads are safe.
Huku polisi wakitoa maonyo.
And this operation won't stop with festivities. It's going to be sustained for the longest time possible to make sure that Kenyans really appreciate safety more than pleasure.
Lakini hata baada ya haya yote, ulevi na unywaji wa pombe kupindukia bado unaendelea.
Tumekunywa leo ni siku yetu. Lazima tukunywe pombe lazima.
Namshukuru Mungu kunywa hii kitu. Nilikuwa na njaa sana, na mbarikiwe mwangushe ingine mbele.
Leo tukunywe chang'aa. Tumesema.
Na huku visa vingine vikitokea vya walevi kujiburudisha na pombe baada ya magari ya kusafirisha pombe kupata ajali.
Tumepata bia mtaani. Tumepata bia mtaani. Tunaku kwenda mbele, hakuna kwenda ba.
Sisi tunashukuru Mungu, tunasherehekea, nasema asante.
Na kama wewe unastajabu hayo ya Musa, tulia uyaone ya Firauni.
Ni Krismasi tumeletewa na Mungu.
Afadhali ianguke gari ya chakula, ya pombe bwana imetuchokesha. Afadhali sasa ianguke ya chakula, at least tukibeba angalau hata kama gunia mbili mbili tatu tatu.
Na bado
Leo ni Friday. Leo tulikuwa tunawaanguzia bei.
Lakini hata kama ni walevi, wanajua shukrani za punda ni mateke.
Tunaweza sema shukrani kwa watu wenye wanatuona juu tumezoea chang'aa na kumbikumbi na leo ni sikukuu.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silali, mapenzi kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
Yamekuwa ni makala ya Safari ya Msafiri, nami Supah Hukah.
Ni Safari ya Msafiri na Supah Hukah.